Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amewahakikishia wananchi wa Zanzibar kuwa bei ya zao la karafuu haitoshushwa pamoja na kwamba bei ya kimataifa imeshuka kwa asilimia zaidi ya 50. Kutoka Zanzibar, Faruk Karim anayo taarifa zaidi.
Dkt. Shein ametoa ahadi hiyo alipokutana na uongozi wa Wizara ya Biashara na Viwanda katika kikao cha kawaida cha kila miezi mitatu kutathmini utendaji wa wizara kwa wananchi. Anasema serikali itaendelea kununua karafuu kwa bei ya asilimia 80 ya bei ya kimataifa ya zamani na sio mpya.
Sisi tumepata mtihani, tumeanza bei ya karafuu, tunauza tani moja kwa dola za Kimarekani karibuni 12,000, na sasa tumeshuka mpaka tani moja dola 4,800. You can see. Lakini sisi bei ya kununua kwa mkulima hatukuchange. Bei ile ile ya 80% ya dola 12,000 ndio bei ile ile ya 80% ya dola 4,800. Tunafanya uchawi gani? Tuna subsidize serikalini.
Aidha, Dkt. Shein ameitaka wizara hiyo kuendelea na mchakato wa kuhakikisha kiwanda cha zao la mwani kinajengwa Zanzibar na serikali iko tayari.
Kiwanda tutakijenga, Mungu atatupa njia na uwezo, tutaamua. Tutaamua kabisa. Najua hili likifanyika wewe ndio utafurahi mwanzo hata kuliko mimi.
Kwa upande wake, waziri wa biashara na viwanda Balozi Amina Salum Ali amesema serikali imetumia shilingi bilioni 22.9 kununua karafuu.
ZSTC katika kipindi cha Julai Disemba ilikadiria kununua jumla tani 3500 za karafuu. Hadi kufikia Disemba 2019, jumla ya tani 1638.5 za karafuu zenye thamani ya shilingi bilioni 22.9 zimenunuliwa kutoka kwa wananchi. Katika kipindi hiki shirika limeuza karafuu tani 1885 zenye thamani ya shilingi bilioni 20.3.
Dkt. Shein ameanza kukutana na wizara za serikali yake ambapo lengo ni kupanga na kufahamu changamoto na njia za kuleta ufanisi na utendaji wa serikali kwa wananchi. Kutoka Pakistani Zanzibar, mimi ni Faruk Karim, ITV.